Yes, kama jinsi nilivyowaambia kwamba tutakuwa live na Assumani Rosha, nafikiri yupo tayari online, amechukua simu tayari. Hello.
No bro.
What's up man, inakuaje kijana wangu? Inakuaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Karibu kwenye show, karibu kwenye show kijana.
Bwana
Karibu kwenye show.
Asante sana. Asante sana bro.
Mbele ya yote, yap. Mbele ya yote show hii inakuwa inaachia nafasi kwa msanii yoyote kuweza kujitambulisha kwa majina yake ya asili, it's mean majina ya baba na mama. Unajua wengi wanafahamu Assumani Rosha, sijui hilo ndo jina lako la kutafutia riziki na ndo la asili au je?
Mi naitwa Asumani Abandelwa Rosha. Rosha ni jina ambalo linajumuisha majina manne.
Vizuri sana. Yep.
Kuna jina la mjomba, ile area ya mwili ya mwanzo inaitwa Ramadhani, O inaitwa Omari, mjomba wangu huyo.
Yep. Yep. Yep.
Area ya mwisho ni jina la babangu mkubwa.
Okay.
H na N, S na H inajumuisha jina la Shimkyombwe. Shimkyombwe ni jina la babu yangu mzaa baba.
It's mean Rosha ni yani inamaanisha Rosha ni kifupi cha majina ya ukoo yako ya ndugu zako hivi.
A ya mwisho aba Ndio, na ile A ya mwisho inaitwa Abandelwa, ndio jina la babu yangu za mama.
Ya, vizuri sana. Tunashukuru kufahamu hilo. It's mean Rosha ni kifupi cha hayo majina yote ambayo umetaja. Vizuri sana. Karibu sana kwenye show kaka. Wewe ni moja kati ya vijana ambao walijaliwa vipaji tofauti tofauti. Nafikiri kipindi cha nyuma tulikuzoea, tulikuona kwenye tulizoea kukuona kwenye masuala ya maigizo, tukakuona pia kwenye masuala ya utangazaji, pia tukakuona unaenda kuwachokoza vijana wenzako kwenye masuala ya muziki. Sasa kwa sasa tunaona umepotea ghafla, hatujui yupo wapi na hatujui unaendeleaje. So mashabiki zako walikuwa wanatamani kujua maendeleo yako kwa sasa yako vipi?